Kwa hivi sasa viongozi wa Irani wanazidi kutoa onyo kwa Marekani kwamba endapo watashambulia meli za Irani katika eneo la Ghuba ya Uajemi, basi watajikuta katika hali mbaya sana, kwa sababu Irani imeahidi kwamba watafanya mashambulizi makubwa dhidi ya meli za Marekani katika maeneo hayo, lakini pia watafanya mashambulizi katika malengo yote ya kijeshi ya Marekani katika ukanda mzima wa Mashariki ya Kati, ukijumlisha na washirika wao katika ukanda huo. Sasa msemaji wa kamati ya sera za kigeni na usalama wa taifa ya bunge la Irani, Ibrahim Rezaei, ametoa onyo kali kwa Marekani kuhusu mashambulizi yanayolenga meli za Iran katika eneo la Ghuba ya Uajemi. Kupitia ujumbe aliyouandika kwenye mtandao wa X siku ya Jumapili, Rezaei alisema kuwa Irani haitavumilia tena kile alichokiita vitendo vya uchokozi dhidi ya maslahi yake ya baharini. "Kuanzia leo, uvumilivu wetu umeisha. Shambulio lolote dhidi ya meli zetu litajibiwa kwa mashambulizi mazito na ya moja kwa moja dhidi ya meli za Marekani, alisema Rezaei. Aliandika hivyo kwenye mtandao wake wa X. Kiongozi huyo pia alionya kuwa muda unaendelea kuyumbisha maslahi ya Marekani katika eneo hilo, huku akitaka Washington kubadilisha na kuendana na kile alichokiita mfumo mpya wa kikanda. "Njia bora kwa Marekani ni kujisalimisha na kufanya makubaliano. Lazima wakubaliane na mfumo mpya wa eneo hili, aliongeza kiongozi huyo. Huyu ni msemaji wa kamati ya sera za kigeni na usalama wa taifa ya bunge la Iran ambaye ni Ibrahim Rezaei. Yeye ametoa onyo kwenda moja kwa moja kwa Marekani. Kumbuka onyo la kwanza kabisa lilitolewa na IRGC wenyewe, yani jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu la Iran, na jeshi la anga nalo likatoa taarifa yake kwa kusema kwamba makombora pamoja na droni vyote kwa pamoja viko tayari kwa ajili ya kufanya mashambulizi endapo tu amri itatoka. Sasa Marekani kwa hivi sasa anaendeleza harakati zake za kijeshi katika eneo hilo, akizidi kufanya ile blockade yake katika eneo hilo, lakini bado anaendelea kuziwinda meli za Irani zinazopita katika eneo hilo, kitu ambacho Irani wamekuja sasa na kutoa onyo kwamba endapo Marekani atafanya hivyo, basi moja kwa moja atajikuta katika hali mbaya kuliko kawaida. Tunarudi kule kule nyuma, kama ambavyo asubuhi, mtazamaji, nilikuripotia taarifa ile ya IRGC ambayo waliitoa kwa msisitizo mkubwa kwamba wanakwenda kufanya kitu cha hatari endapo tu Marekani ataanzisha mashambulizi dhidi ya meli za Irani katika eneo la Ghuba ya Uajemi. Sasa mtazamaji wetu, katika hali ya kawaida kwa hivi sasa ukiangalia mzozo kati ya Marekani pamoja na Irani unataka kuchipuka upya kwa kisababishi cha mlango wa bahari wa Hormuz. Itakuwaje? Mimi na wewe wote hatujui. Cha msingi ni kuweza kuwa karibu kufuatilia taarifa ambazo zinatoka hapa Zone Media. Utafahamu kile ambacho kinajiri kwa wakati sahihi na muda ulio bora kabisa. Usiache kusubscribe channel yetu, kulike, kukomenti pamoja na kushare.